Rais wa Marekani Donald Trump amerejelea msimamo wake mkali wa kibiashara wakati wa mkutano wa kampeni kusini mwa Carolina Jumatatu usiku, baada ya kuishutumu Canada na muungano wa bara Ulaya kwa kile amekitaja kama mazoea ya kibiashara yasiyofaa. Trump amelenga China na hata kusema kwamba msaada wa China kwa Marekani kuhusu Korea Kaskazini huenda ukawa katika hatari. Maafisa nchini Myanmar wameharibu madawa ya kulevya yenye thamani ya dola milioni 180 yaliyokamatwa katika kipindi cha mwaka mmoja. Myanmar ni nchi ya pili kwa kutengeneza dawa aina ya heroin kote duniani, na tatizo la ulanguzi wa dawa za kulevya ni la muda mrefu. Na shirika la Umoja wa Mataifa linalowasaidia wakimbizi kutoka Palestina limeshindwa kupata ufadhili wa kifedha wa kutosha wakati linakabiliana na changamoto za kutekeleza mipango yake kutokana na hatua ya Rais Donald Trump kupunguza ufadhili. Kamishna wa shirika la Umoja wa Mataifa kuhusu msaada wa watu wa Palestina, Jenerali Pierre Krähenbühl, ameambia mashirika ya kutoa msaada kwamba kuna upungufu wa dola milioni 446 ambao umeathiri huduma zote ikiwemo elimu, afya na huduma za dharura.